Majina naitwa Asma Ramadhani Masare, nimetokea Igwachanya, mkoa wa Njombe, wilaya ya Wanging'ombe, kijiji cha Igwachanya. Mimi hii unayoiona ni mbolea aina ya bokashi ambayo tulifundishwa na walimu wetu kwa ajili ya kutumia katika kilimo hai kwenye mboga, matunda, tusiweke makemiko ya aina yoyote. Kwa hiyo hiki kitu ni fresh. Hiki unachokiona mchalo ndugu yangu, hiki kiogope sana, hiki kinazalisha mambo bomba. Unaiona mboga ilivyostawi hivi, haujaiona? Ambayo nimeitumia bokashi. Kwa kweli hii mbolea tulielimishwa na mwalimu wangu mmoja ambaye alitoka hapa Igwachanya, Lecho Kaleme, pamoja na mama Ajuae Lucy Kilasi, ndio walimu wetu ambao wao walienda kupata mafunzo Morogoro. Ni shida ndio iliwapeleka tupatia hiyo elimu, wakatufundisha na sisi tunaifanyia kazi.
Kwa hiyo wale wawili walioenda kwenye kikundi chenu ndio wamekuja wamewafundisha namna ya kutumia hizi mbolea. Sawa.
Ndio waliotufundisha kuja kutumia hizi mbolea.
Na ukilinganisha mboga uliozalisha kwa hii mbolea, ukiangalia inaweza ikawa ina faida au haijafanya vizuri.
Ile kwa kweli jinsi ya utengenezaji ya hii mbolea inaleta faida sana. Mboga yake ina ladha sana. Tena inakuwa na majani mapana, inarefuka, haidumai. Ila tu inachotakiwa wewe ukazane kumwagia maji na kuitunza kama bustani zingine zinavyotunzwa.
Sawa, asante sana.
Nashukuru sana.